Kuepuka kuripoti kwa msisimko na uchochezi taarifa zetu ambazo zinaweza zikasababisha vurugu. Tujaribu sana kuwa neutral, tusitoe habari ambazo zinatoa msisimko, inaweza kusababisha vurugu, uchochezi au kwenda kutoa picha ambayo inaweza ikasababisha vile vile uchochezi au vurugu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo.
Wakichangia mada katika mkutano huo, baadhi ya waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali wameiomba Tume ya Uchaguzi kukaa pamoja na Jeshi la Polisi ili kuwaeleza hali halisi za waandishi hao na sio kujichukulia hatua mikononi mwao.
Nini kwenye vipindi vya siasa na matangazo. Moja, sisi wengine tunamiliki online TV na tuna mikataba na YouTube. Kwa hiyo wakati mwingine matangazo hayatoki kwetu, yanatoka kwao. Tungependa tupate ufafanuzi hilo linatazamwa vipi? Jambo jingine tumeambiwa pia haipaswi sauti zetu zitumike au sura zetu kwenye matangazo. Nilikuwa naomba tupewe tafsiri vizuri au ufafanuzi ili tufahamu vizuri, kwa sababu huwezi kwenda kuripoti story kwenye kampeni bila wewe kuonekana, bila wewe kusikika. Tulikuwa tunaomba ufafanuzi. Lakini la mwisho na kaimu mkurugenzi kutoka Habari Maelezo aliashiria kuwa tusionyeshe matatizo sana, tusiripoti matatizo sana. Lakini mimi naamini kuwa vyombo vya habari vina mchango mkubwa katika nyanja zote. Wakati mwingine tume ya uchaguzi ni binadamu, wanaweza wakapitikiwa, lakini vyombo vya habari vikawaonyesha hapa kuna kasoro moja mbili tatu, mkapata nafasi ya kusolve lile tatizo. Kwa hiyo ningeomba pia hapo pia tupate ufafanuzi. Tunaamini kuwa wakati mwingine baadhi ya matatizo ambayo hayana athari tukiyaripoti ni sehemu pia kusaidia mtazamaji na wahusika ambao wanahusika kuweza kuwajibika.
Uchaguzi, nakumbuka tuliitwa tukatoa maoni yetu pale Raha Leo. Kuna hichi kipengele ambacho ndugu yangu naye pia alizungumza, lakini ningependa kutia kidogo mkazo hichi kipengele cha nadhani umekiingiza katika upande wa mgongano wa kimaslahi. Katika watu ambao waandishi wa habari ambao tuko humu ndani, kuna waandishi wa habari pia pamoja na utangazaji humu ndani. Kuna watu wengine Mungu kawajalia na sauti nzuri kwenye kutangaza. Sasa wametokea CCM wanazindua kampeni zao pale, sio Bandamaiti mfano. Basi ili tangazo ile akitengeneza mtu fulani ili tangazo litakuwa zuri sana. Hapo hapo akatokea ACT nao pia wakampenda yule mtu kwa sababu tu sauti yake ya mvuto. Na huyu pia ni mtangazaji. Na tukaposema kwamba uchaguzi ukija kuja na fursa zake, anapata kipato huyu mtu. Sasa leo mwandishi mwambia kwamba mtangazaji kwamba wewe marufuku sauti yako isisikike sehemu nyingine yote. Kidogo pale mnamkosesha haki yake kupata riziki. Kuna watu ndani mashallah wanatengeneza matangazo mazuri, wanasikika vizuri. Kwa hiyo pia nadhani sijui alikuwa iliyo mlizungumzia kwa sababu pia tulitoa maoni yetu tukasema hichi kitu naomba mkitoe, wekeni fursa kwa watu wote. Wakija ACT bwana, tangazo letu hapa tutengenezee tulikodie. Mpeni fursa mwandishi habari au mtangazaji afanye kazi, apate riziki. TV siku hizi kamera kibao zipo. Hili sijajua, kuna baadhi ya matukio ambayo kikweli si mazuri kwa ripoti kama mwandishi wa habari. Kuna baadhi ya matukio, lakini kuna baadhi ya matukio, mfano tukio limetokea pale maeneo ya Mnazi Mmoja au limetokea Bandamaiti, vurugu vurugu, jeshi la polisi likatumia mpaka mabomu kwa watani watu, ambao kitu hicho hatuombei kitokee katika nchi yetu. Mungu atunusuru katika hilo. Kwamba mabomu yametokea, je, naruhusiwa kuchukua ile tukio na kulirusha? Hiyo matukio kama hayo. Kuna matukio ya utata. Kuna matukio ya kawaida kwamba jamani niko hapa kutangaza matokeo 1 2 3, ni ya kawaida. Tunamshuti pale, tuna edit, tunapandisha story. Je, yale haeka heka mtaani, watu wachoma mapira, watu wanapigana ile, tunaruhusiwa kuyapandisha? Jamani, eneo fulani kuna vurugu inatokea sasa hivi, tunaruhusiwa hayo mambo au tukipandisha tutakuwa ni uchochezi?
Unatuambia kwamba mtu hatoruhusiwa kupiga picha katika kituo mpaka apate authority ya mkuu wa kituo. Mimi ninavyofahamu tuna vitambulisho vya idara ya habari maelezo, halafu tuna vitambulisho vya Tume ya Uchaguzi. Kwa hivyo vile vitambulisho vya Tume ya Uchaguzi kazi yake ni kwenda kuingia tu pale kwenye darasa na si kufanya kazi, kwa sababu kupiga picha ni sehemu Kwa nini mpaka tupate authority ya mtu wakati sisi tayari vitambulisho ndio vimetupa ruhusa?
Akijibu maswali kutoka kwa wachangiaji mada katika mkutano huo wenye lengo la kukumbushana kuhusiana na mkutano unaojadili mwongozo kwa vyombo vya habari vya umma na binafsi katika kutangaza kampeni za wagombea kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar Jaji George Joseph Kazi amevitaka vyombo vya habari kufahamu na kufuata sheria za nchi kuhusiana na uchaguzi. Amevitaka vyombo hivyo kuzingatia taratibu za uchaguzi kuhusiana na urushaji wa taarifa na upigaji picha katika kipindi hiki ili kuweka usalama kwa wananchi na wao wenyewe.
Kama waandishi inabidi tuelewe au tufahamu na tufuate sheria za nchi kuhusiana na uchaguzi, kuhusiana na vyombo vya habari na mawasiliano kwa umma. Tuzingatie sana taratibu za Tume ya Uchaguzi, Tume ya Utangazaji au chombo husika kuhusu upigaji picha, utoaji taarifa na matangazo ya kampeni. Swala la tatu la kuondoka nalo ni kulinda usalama wa habari. Kabla hatujatoa habari zetu, tuhakikishe kwamba tunathibitisha habari hii ambayo tunataka kuitoa au kuichapisha, ili kuepuka kusambaza habari ambazo si sahihi au fake news au propaganda. Unaweza ukajikuta unatumika bila wewe mwenyewe kufahamu. Kuhusiana na ulinzi na usalama binafsi wa waandishi. Waandishi tunapaswa kujilinda hasa kwenye maeneo yenye msisimko ya kisiasa au vurugu. Na ndio maana kuna gari ambazo zimetolewa vizibao na ID. Kwa hiyo hakikisha wakati wote kitambulisho chako au hicho kizibao unakuwa nacho na kivaa wakati wote, kiwe kinaonekana, kwa sababu maeneo ambayo yana msisimko au ambayo yametokea vurugu za kisiasa, askari wakati wote wanakuwa wanataka kuhakikisha kwamba kunakuwa na utulivu, wanakuwa hawana muda wa kumuuliza mtu. Inategemea na eneo lenyewe au situation yenyewe jinsi ilivyo. Swala la tano ni elimu kwa jamii. Ni swala ambalo la kuondoka nalo. Habari zetu ziwe chombo cha kuelimisha wananchi kuhusu haki zao za kupiga kura, mchakato mzima wa uchaguzi na umuhimu wa amani na utulivu wa nchi yetu. Tumie lugha ngumu ambazo itakuwa ni ngumu sana kwa mwananchi kuelewa. Tutafute njia rahisi za kuweza kuelimisha wananchi wetu haki zao za kupiga kura, mchakato mzima wa kipindi cha kuelekea kwenye uchaguzi mkuu na umuhimu wa amani. Hilo ni pia ni jukumu letu. Swala lingine la sita kuondoka nalo ni masuala ya rushwa na upendeleo. Tukiwa kama waandishi wa habari tuepuke sana kuchukua posho au zawadi ambazo zinaweza zikaathiri uhuru wetu wa kuripoti. Najua kipindi cha fursa, alisema Bwana Omar, lakini hizo fursa zenyewe tuziangalie vile vile madhara yake. Kwa hiyo sisi tukiwa kama waandishi vile vile ni nguzo ya demokrasia. Tukishaanza kupotosha kijamii, tunakuwa tunahatarisha hata uhalali wa uchaguzi kwa ule upotoshaji ambao tutakuwa tumeufanya sisi. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunakuwa waangalifu sana pale ambapo zinatokea hizo fursa, bahasha. Unaweza ukaitafsiri kwa njia yoyote, lakini baadaye inaweza ikaja ikawa ni nini? Ni rushwa ya kufanya wewe uweze kupendelea zaidi upande mmoja au kutoa taarifa ambazo zinakuwa hazina uhalali au taarifa ambazo si sahihi. La mwisho, tujitahidi kukuza amani na umoja. Wengi tumelizungumza hilo. Habari zetu ziwe na lengo la kuhimiza mshikamano wa kitaifa, zisiwe habari ambazo zitakuja kutufarakanisha na kuleta misingi fulani labda ya kibaguzi, ya kimajimbo, kisiasa na mambo kama hayo. Majadiliano yetu yamejitokeza na ni mambo ambayo tunapaswa kuyachukua na kuondoka nayo na kuyafanyia kazi, na tukiweza kuyasimamia vyema, na uhakika kwamba tutakuwa na uchaguzi mzuri na amani, na mtatusaidia sana katika zoezi zima la kuweza kuwapasha wananchi.
Kura haki yako, amani wajibu wako. Nikiripoti kutoka Leaders TV, mimi ni Mariam Khair. Uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.